Karibu sana Seven Media, mimi naitwa Chance. Leo nimekuleta mpaka nyumbani kwa Lukamba na watu walikuwa wanajiuliza Lukamba anaishi wapi, nyumba anayoishi ikoje, lakini mandhari pia yakoje kwa msanii kama Lukamba, lakini pia kwa kazi ambayo amekuwa akifanya Lukamba, kazi ambayo watu wanaipenda, ngoma kala ambazo amezitoa umezisikia, streams za kibabe, pesa ambazo amezikusanya kwenye shows ambazo amezifanya, maisha yako yakoje. Lakini hapa ni nyumbani kwake na of course ni nyumba ambayo anaishi Lukamba. Na leo nimekuja kumtembelea baada ya mengi ambayo ameyafanya, make headlines hapa katikati. Tunafahamu Lukamba aliwahi kwenda Marekani na Diamond Platnumz kwenda kufanya tour, na of course walifanikiwa pia kufika nyumbani kwa P-Diddy. Kwa hiyo juzi kati ametoa story ambayo kidogo Watanzania wanataka kusikia kiundani zaidi, ilikuwaje mpaka yakatokea hayo mapicha picha ambayo Lukamba aliyasimulia hivi juzi. Ngoja niingie ndani alafu uweze kufahamu kila ambacho tutakizungumza. Of course hapa ni Seven Media, mimi naitwa Chance, behind the camera naitwa Super Nyota. Asante kwa kutuunganisha. Hii ni Seven Media. Ai ai. Lukawise yupo? Ese, si tuna tabia fulani hivi, yani unagonga mlango kama ugomvi. Kamba kalala wewe. Siku fumanie nyumba za wasanii bwana, hizi zinakuwa na mambo mengi sana. Unaweza ukajikuta unaingia humu alafu unaenda kufanya fumanizi bila kutegemea. Kuna mtu anakuja huku, kuna mtu anakuja. Sio mchezo. Hii ni Seven Media, usiondoke hapo hapo bwana. Ni aje mzee wangu?
Sana.
Tuko vizuri?
Upo fresh sana.
Lukawise yupo? Njoo bwana, njoo bwana, njoo bwana. Bwana huku kuna utulivu sana huku.
Bana, huko hapo fresh sana, upepo kama unavyoonekana. Hapo fresh.
Bwana Lukamba huku wamejificha fichaje kwanza huku? Je, sio mchezo? Hii nyumba ina sehemu ya juu kule.
Ah, hii ina sehemu ya juu, ina sehemu za chini tu huku na kule.
Noma sana mzee wangu.
Noma sana. Karibuni.
Asante sana Lukamba. Hivi mtoto wetu yupo yule?
Mjomba.
Mjomba.
Ah, mjomba hayupo yule.
Mjomba yuko kwa mama kule.
Yupo kwa.
Nikajua anaishi na baba bwana.
Hamna.
Bwana tutie Lukamba bwana huko ndani. Njoo bwana Lukawise tuzungushe hapa bwana, tupige story bwana. Hey! Lukawise nyumbani nyumbani tu mablings kibao.
Hamna, sasa unajua watu fulani hivi harakati, lazima kuna vitu vingi, vitu fulani vizingatiwe.
Furahi sana kutembelea mapema kabisa leo.
Nashukuru sana.
Hongera sana bwana.
Ah, asante sana mwanangu.
Nimependa sehemu ambayo unaishi huku, ni utulivu wa kutosha ujue.
Huku kuna kelele fulani hivi ambapo tuna deal na mazingira tu fulani hivi ya kuonana na watu fulani, wanyama wanyama fulani, tumejificha ficha kidogo tusio sio watu wa kujiachiachia katikati ya miji. Yeah.
Hivi wasanii ni kwa nini wanapenda kukaa sehemu kama hizi? Yaani sehemu ambayo kufika tu inabidi ujipange, yaani kama una gari nini inabidi uhangaike. Kwa nini mnapenda kujificha sana?
Hamna, ni kwa sababu unajua sometime maisha sisi ambayo tunaishi tunapiga sana kelele. Piga kelele, miziki, unajua so ukikaa karibu na watu hivi kidogo unakuwa kama unaletea disturbance fulani hivi. Alafu pia kwa security nyingine pia sisi pia ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa lakini inaweza katokea mtafaruku baina ya wewe na mwanamke wako hata ndani mmejibizana, muonekana naye Lukawise kumbe ni yeye. Sasa habari kila siku zinakuwa hadi shida hata maisha ya kawaida tena inakuwa tena mtu huwezi kuishi tena. Hapana, kwa kweli. Ndio maana tunaamua kidogo tujifiche kidogo pembeni kidogo yani.
Wapi sasa Lukamba? Ndani nje?
Popote pale wewe ukitaka tutembee tembee tufanye popote
Tembee kidogo tuzungushe. Mimi nilijua
ndani. Hata poa tu tunaweza kukaa zetu ndani.
tukae zetu ndani, si ndio?
Yeah.
Njoo kwanza ndani, tukae ndani tupige story. Hii ni Seven Media, nyumbani kwa Lukamba bwana. Karibu. Bana Lukamba, tuzungumzie experience yako ya kwanza kwenda Marekani, kuishi Marekani siku kadhaa. Ulikaa muda mrefu kidogo mzee wangu. Hongera sana bwana.
Marekani sasa mimi nimeshaenda mara nyingi sana. So, si chini ya mara 8, mara 7. So mimi ni kama home tu. Sema home ni home tu.
CA boy.
Unajua tena
Kwa hiyo na mmoja wako tunakuwa kundi moja.
American boy. Na sasa Mwijaku si ameanza juzi juzi. Oh, si unamwona anaanza kutembea paka barabarani, anaruka, anafanyeje? Sasa mimi mambo si tunaenda maklabu makali nini, sehemu kali kali nini, tunalikwa sehemu za yaani sio kupiga kelele. Mimi hata mimi Mimi Marekani kwangu sio kwamba ni kitu kigeni tena. Yaani mimi nikisema naenda Marekani naenda zangu tu kufanya mabiashara manini, nimerudi basi. Yaani naona kama nimeshaenda sana, nishazunguka, mimi nimezunguka Marekani nzima, state zote. Napozungumzia Amerika na vitongoji vyake vyote nimefinish.
Maliza.
Yeah, so mshamba bro. Tunaacha vijana nao wapate fursa waende Marekani wakaone miji kidogo, wa enjoy enjoy. Yani sio shida zetu.
Nikutana naye akasema Lukamba yule visa yake imechafuka, sio mchezo. Pasipoti yake ile sio mchezo.
Spoti kama tano, sijui tano zote zimejaa.
Yes, moja kati ya Watanzania ambao wamepata bahati ya kufika nyumbani kwa P-Diddy ni Lukawise. Na Lukamba hii bwana, juzi tu ametupa story fupi kuhusiana na kile ambacho kilitokea wakati wamefika pale mjengoni, na yuko hapa kuzungumza na Watanzania atupe experience kidogo ya nini ambacho alikiona, lakini kinachofanyika kule mjengoni ni nini. Lukamba,
Watu wameweka kama tusikie sasa.
question mark za kutosha.
Kwanza nyumbani kwa Diddy ni sehemu ambayo sio sehemu ambayo kila mtu anaenda. Ya, kwa sababu ni sehemu ambayo ni privacy sana, yani, unajua, umeelewa eh? Ni sehemu ambayo ameiweka kwanza ni mbali sana, almost kama masaa 3 kutoka LA mpaka kufika anapoishi yeye. Umeelewa? Ina maana ni muda mrefu sana unatembea. So na imagine wasanii wengi wakubwa wanatoka mbali. Unajua wasanii kusafiri masaa 3 kwa gari ujue ni kitu ambacho wengine yani hawapendi sana, umeelewa? Lakini wanafika. Na sisi tulienda Marekani ni kwa sababu tu ya kufanya album. Unaelewa? Na executive producer alikuwa ni Swizz Beatz. Na Swizz Beatz akasema kwamba niongea na Diddy itabidi muende, kwa sababu sisi tulikuwa tunakutana na wasanii wengi tofauti tofauti. So Diddy peke yake. Tumekutana na Snoop Dogg, tumekutana na Wiz Khalifa, tumekutana na wasanii ni wengi.
Busta Rhymes,
Busta Rhymes tumekutana nao. So ilikuwa ni moja kati ya kutafuta connection. Connection, umeelewa? Sasa kwenye connection ikabidi twende kwa Diddy, tukadrive kama masaa 3. Tumefika pale tukakaa nje kama nusu saa fulani hivi. Jamaa akaingia ndani, fikiria kama amesha set mambo, ikabidi sasa sisi twende. Kwenye kuingia pale ndo tunaingia. Mwana ana bonge moja la hekalu, bonge moja la jumba, yani so poa, unaelewa? Fika pale, chapa minazi ndani, utafikiri Hollywood pale, kama ni mtu ambaye umeshasafiri sana Marekani.
Beverly Hills.
Ukipita pale utapaona pale. Nafikiri ndugu yangu umesoma kwenye Google nini? Safi sana.
Nimefika ndotoni.
Umefika eh? Basi safi sana. Nini jamaa ameweka sehemu anapoishi ni very comfortable sana. Yaani mtu yeyote akikaa pale lazima ajisikie kwamba mimi niko comfortable. Sasa tumefika pale tukamkuta yuko studio. Kuta studio pale amekaa kama kuna kitanda fulani hivi cha makeup hivi. Wanafanyaga massage vile. Unajua vile vya massage vile. Amekaa linafanywa massage na kando kando tu mtu mmoja mzuri. Wanalinyosha tu mikono liko, yeah, no, sawa. Unaelewa, linakula muda limekaa kama dakika 35. Ndio nikamuuliza Swizz Beatz. Niambie.
Yaani dakika 35 zote alikuwa kimya tangia mmefika.
Kula kitu anafanywa kwanza massage. Sisi hapo tumeshahudumiwa vinywaji kwanza. Yaani kunywa tunywe kwanza. Tuache pressure pressure kwanza, kampapa nini tutulize, yani kama kuenjoy tu enjoy. Sisi tunakunywa zetu wine pale. Mimi nimefika kwanza nikapigwa stop kurekodi. Ma utaruhusiwi kurekodi.
Na walinzi wa kutosha pale.
Mchezo ni hauruhusiwi kurekodi nini studio. Akasema basi poa, haina noma. Nikawa nimetulia. Basi mimi nikawa napiga zangu tu wine. Piga wine pale, kuna msanii wake fulani wa kike alikuwa amekaa pale. Anaimba sana yule dem. Akipunguza hata sauti kidogo yani. Endelea, imba imba. Hata kama anaongea huko. Yaani sio kama sisi tunafanya interview, lakini kama kuna mtu alikuwa anaimba pale, inabidi aendelee kuimba. Yaani pichi isishuke. Aimbe. Akasema kweli wasanii wa lebo wana kazi sana. Sasa ni kama ndo lebo vile. Kazi ipo kaka, hata kuitoboa pale wacha umetoboa kwa hapa. So nikaa pale akamaliza akatuambia twendeni sasa. Nikaonyesha sehemu ya kula kidogo muenjoy.
Umeelewa? Tuko tunashuka chini na yeye anaenda nini?
Hapo anaongoza yeye njia sasa.
Yeye anaongoza njia, kuna security yake peni hivi. Sisi tunaenda zetu nini tata tata, tunashuka boss Tale nini na piga piga story yeye na unaelewa, piga piga mastori nini. Mimi wa mwisho mwisho.
Hapo Babu Tale alikuwa anapiga story na Didi sasa.
Yeah, apige story na Didi wapi? Alikuwa anapiga story na nani na mwanae Swizi. Piga piga story nini. Sisi tukaenda pale akatutambulisha watoto wake, mtoto wa kiume, wale wa kike wale. Kuna wale wa kike wale. Wa kiume mmoja alikuwepo siku moja moja akashusha hapo akaondoka zake. Msela msela fulani hivi. Basi na wafanyakazi wake wengine kama watatu fulani hivi nini. Tukakaribishwa chakula pale. Tukala nini. Kula sana yani kiukweli.
Kujigaragaza.
Sasa fanyeje? Kwa tajiri. Sisi tumejua msanii mwenzetu. Tajiri tumekuja kutafuta connection au sio? Mungu we.
Usilolijua.
Sasa usikuagiza kaka. Kula nini? Simba akasema, ngoja nikakae zangu kwenye kivaranda fulani, unajuaga kuna vibaranda fulani, watu wanaelewa fulani vimekaa. Kaa pale kwa sababu kuna baridi baridi. Kwa hiyo kuna kama hita fulani, kaka zake ana chat nini. Mimi na bosi wangu pale bosi Tale tunacheza pool table. Kama watoto wa P-Diddy, kwa sababu pale sikuwa kuna documentary inarekodiwa. Kwa sisi tulikuwa tunaona kabisa documentary ikitoka. Wabongo. Sio wabongo tu. Yaani kama we nani mpaka umeingia kwenye nyumba ya Didi ukirahisi rahisi, kwa sababu uone mshikaji ameshajitengenezea, yani ukiingia pale mzee, yani kama sio unaona tu yenyewe stories zinavyoendelea duniani. Wewe unajua ni wewe utajua ni yeye, utajua yeye ule mwana alikuwa amejitengeneza kama nani. Umeelewa?
Jua wewe.
Wewe utajua tu. Wewe angalia tu stories zinavyoondoka duniani, ndio utajua ule jamaa angekualika wewe, unayechongoa mdomo angekualika wewe usingeenda. Sembuse sisi tuna roho ngumu, wewe usingekutana na majaribu ambayo tumekutana nayo sisi, wewe usingetoboa wewe.
Ungenasa tu kwenye mtego.
Ungenasa. Sasa nimeenda pale. Sisi tumekaa zetu kwenye, tumemaliza meza tunacheza pool nini, akapigiwa simu Swizz. Waambie waje juu asikuangalia movie.
Kwa muda huo Didi yeye amewaacha chini, ameenda zake juu.
Juu. Kwanza chakula ajala na sisi. Kamaliza tu pale katufikisha pale chakula nini watoto wangu nini nini. Okay, I'll go. I'm going upstairs. Okay, upstairs. Tui, kaondoka. Muone katulia zake juu. Sisi tumetulia zetu, watoto unatujua. Tandale Boys tumetulia pale.
Zeno pool table, Bigi katulia kule.
Big katulia zake ana kampapa ametulia sasa. Sisi tunajua Big ashajipata. Sasa huwezi kufika pale sisi Big ameshajipata, sisi tukamwendekeza Big. Sisi mimi sehemu nyingi sio tukisafiri na salamu. Sisi tulikuwa ni watu wa kujichanganya maklabu wapi, tunakutana na wasanii wakubwa tu, msanii wetu anajibrand. Kwa msanii alikuwa anajibrand pale, sisi na manager wangu tunacheza zetu pool nini fresh. Alipopigiwa di nani Swizz simu ni kama vile kama akawa amemind. Tuondokeni bwana. Tutarudi kesho. Kesho pia kuna shughuli hivi na hivi. Kweli kulikuwa na shughuli. Ikabidi tu tuondoke. Sasa swala mimi nikajiuliza. Nikajiuliza swali. Sasa imekuwaje sisi tumekuja pale alafu mwana anataka kutusindikiza, atatusindikiza.
Yamuona wakati mnaondoka.
Sasa mbona yani kama bado kama kuna sisi tukataka kujua conclusion utashuka nini, tuwashe picha nini kidogo nini mambo maendeleo, yani lazima unaelewa. Ushahidi kwa video. Wapi hamna, tukabidi tuondoke. Kesho yake tukaenda kwa Swizz Beatz sasa. Swizz akatuambia bwana leo hamwezi kwenda kwa Didi mapema, tutaenda baadaye, kuna party kwanza, party yangu fulani. Kwa tuna party nini, tulikuwa tuna ball kama siku yake ya pili sasa. Sasa tuna ball imefika kama saa 8, 8:30, saa 9. Simu ya kwa Didi inapigwa sasa. Na Swizz. Natakiwa twende kwa Didi, yani kimehappen huko sasa, huko ndo tumekutana na kina Drake nini, wakina French Montana nini, unaelewa? Mimi nikasema sasa maisha si ndio haya.
Huko si ndo kwenyewe.
Nikasema sasa.
Marekani si ndo hii.
He? Wakina Drake wasanii tulikuwa tunakaa Drake, hakuna msanii sasa tusijifanye tena luka luka. Wasanii unaona wa bongo bongo wanaoshadadia mambo wanaruka luka. Wewe ungekutana na Drake wewe usingeomba hata collab wewe, uongo uongo tu nakataa sasa hivi kwa sababu umeona kuna umeona unajua bongo ni wanafiki.
Umeelewa? Ubongo wengi tushajua ni wagani wanafiki. Kwa hiyo wewe ungekuwa kwenye situation kama ile nini, wewe usingekubali. Usingekubali mitikasi ya kualikwa nini kwenda nini kufanya. Umeelewa? Kubali maneno.
Msanii Bongo anavyopenda kualikwa.
Sio kataa maneno. Sio unaelewa? Wangeenda. Wangapi wanaalikwa? Mbona wanaalikwa kwenye mapati ya Simba mengi tu? Mbona wanaenda? Kwani Simba si ndio kama P-Diddy tu wa Bongo jamani?
Hiyo nzito hiyo. Simba kama P-Diddy wa Bongo.
Wasanii ndio. Sasa mimi mbona vitu vya kawaida?
Simba anapenda party ujue.
Mbona wanaenda? Si umeelewa? Kwa ni vitu vya kawaida. Kwa sisi tulivyoambiwa bwana kwamba bwana hapa tunaenda. Kwa hata Simba anapenda mapati nini, au sio? Tunawaona kina Abdul Kiba nini wanaibuka, au sio? Vitu vya kawaida. Umeelewa? Kwa sasa simu ilipopigwa siku hizi ni kama akawa ameignore sasa. Kwa huu muda mkitoka mpaka mfike, mtakuwa mmefika muda ambao tayari pameshakucha. Kwa cha msingi nyie tulieni, inabidi mtulie hapa, kuenjoyeni tena siku nyingine. Tena ikabidi sisi tubidi tutulie. Kweli party imeendelea nini, of course pale pia kulikuwa kuna vibe, pia wasanii walikuwepo wengi, wakina Akon walikuwa kina Busta Rhymes, walikuwa kina nani, kwa palikuwa hapa piskali nyingi nini, umeelewa? Basi tukaona mbona unyama tu hapa fresh. Tukawa tunaua pale, tumetulia mpaka inafika kwenye kuondoka. Sisi anaambia hakikisha, anaambia request Uber. Bwana naomba wafike nyumbani. Nataka kuenda sehemu yoyote. Yeye ndio aliturequestia nini mpaka tukafika nini. Sisi tukajua labda mwamba hapa katibwana na mshikaji. Ehe. Sasa ndo katika heka heka hizi ambazo zinakuja kutokea ndo tunakuja kugundua kwamba Swizzy alituokoa kwenye mtego. Umeelewa? Japo mimi nilikuwa tu ni cameraman ndugu zangu. Kwa sababu mimi nilikuwa cameraman kama cameraman, mimi nilikuwa so star sana kuzidi watu pale. Mimi sikuwa so star kuzidi Bostale wala Simba la nini. Labda kaka cameraman kangeambiwa kaa nje huko.
Yaani kameramani weka kule.
Like utani tu, lakini all in all na kuna kitu chochote kibaya na ni vitu vina happen kwenye utafutaji wa maisha. Yani ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea, so jambo la kucheka, la jambo la nini, ni jambo tu la kujua kwamba bwana wenzetu hawajakutana na skendo yoyote mbaya na watu waweza kukutana nayo na haitoweza kukaa kutokea. Sisi ni smart, ni vijana ambao tunajielewa, na hata tungepanda juu tungepambana naye kivyovyote vile, na wala asingetokea kitu chochote kibaya.
Kawisi amesema huyo.
Sisi mzee, sisi tuko ngangali bro. Tuko ngangali mpaka leo unaona tunakimbiza. Mimi niko lazima ni struggle hata miaka 10. Sio eti kwa bro, hayo mambo mimi wananijua mimi mtu wa misimamo. Sinaga mambo ya kipumbavu pumbavu mzee wangu. Mimi ujinga ujinga mwanangu, ujinga ujinga ni kaa mbali.
Tupa kule.
Yani kaa mbali, yani usijaribu kabisa, ni kaa mbali, yani kaa mbali kabisa. Mimi sitakage mambo ya kipumbavu pumbavu. Nitee peace, nitee mtoto mzuri, nitee nini nini nini. Pate mwanamke wangu, ninaona mwanamke wangu na maisha yangu na familia yangu na watoto wangu umo. Mimi sio mtu wa tamaa. Nashukuru na naridhika nilichokipata. Hiyo nafsi ninayo.
Watanzania wanasema hivi Lukamba mkuzungushwa mpaka kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na mafuta ya watoto karibia chupa 1000 hivi.
Sasa swala hapo mtakuwa waulize wasanii wa Marekani. Wasanii wa Marekani hapo swala wanataka waulize, kwa sababu mimi nitajuaje chumba cha mafuta wakati mimi nimeishia kwenye pool table na kwenye chakula pale nimekula, nimeenda tu studio. Nimeshuka. Kwa mimi sehemu zingine huko juu kwenye TV, labda huko ndo kwenye TV ndo kuna mafuta. Mimi nimeona
Kwenye movie huko.
kama FBI walivyoziachia, na mimi ndio nimeona hivyo hivyo. So mimi sijaingia huko kiukweli. Sina experience ya huko. Experience ya huko sina.
Hivi unadhani kwa nini mlikosa nafasi ya hata ya kupata picha na P-Diddy?
Sasa unajua mtu chochote kitu labda alinuna. Inawezekana pale labda mshikaji labda kawaida yake ili mpaka upige naye mapicha nini. Inawezekana labda mpaka chochote kitu, unaelewa? Kitoka pale nini. Si nimeona maclip mengi sana ma Insta nini. Ndio anajifanya kama yo son, you know son, unaona kama okay. Unaona mtu kabisa anaongea na mtu kama vipi? Mbona kama vile unaongea unaona kaza sauti bana. Vipi ndugu yangu?
Naona hii namba.
Ukiwa unaongea naye unapiga story unaona kuna sasa amemwambia kwenye interview gani? Unaona kama unaongea kwa kukaza sauti.
Inabidi ulegeze sauti sasa. Sasa unajua tena. Sasa mtu amesha shamba ndua mtu rafiki yangu tena mambo tena nataka kuongelee tu uongee tena sauti ya juu. Unaitoaje sauti? Umeelewa? So ni vitu ambavyo ni vya hovyo sana. Vijana wanatakiwa wajue sometimes kulizika na ulicho nacho ni nzuri zaidi pia. Waamini kwenye struggle taratibu. Kuna yale mafanikio mabaya sana. Mabaya sana. Nafikiri Mwenyezi Mungu alituepusha akatuambia kwamba muda wetu bado
Kufanya ujinga ujinga kama huu.
nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nendeni kule. Naona tunafanya interview mna nani nani Jordan nani mbona kama ni msenge msenge weekend kiwewe.
Ana makusudi. Bwana Lukamba, umeisikia hii? Hii this my first time in America hiyo.
Baba leo.
Umeisikia hii? Hii kama kitu hivyo ujue Lukamba.
Sana. So kama kitu ngoma kali sana. Nafikiri hata kwenye chorus hapa kama akiwekea mkazo sana inaweza ikaondoka zaidi, kwa sababu sasa hivi issue Marekani ndo ina trend sana, umeelewa? Yaani Marekani ndo hivyo. Mimi naamini sana Baba Levo ni creative. Baba Levo ni creative sana, anajua kwenda na muda na upepo. So akitilia tilia tilia mambo vitu fulani hivi maudambu udambu ma vitu fulani. Sababu mimi nafikiri hapa ametizi tu hapo kidogo. Na ni kali nini, nafikiri plani yake na ameimba, nafikiri bana ataishutia na huko huko. No plani zake najua. Sasa anaelewa mtu.
Mbona rayvanny kastuka akasema hey!
Namjua rayvanny mzee atakuwa hajafanya remix humu.
Kiona kama atafanya kitu.
Kali sana, kali sana.
Baba Levo aifikirie namna chui.
Baba Levo ni mtu wa maidia. Kiukweli to be honest, Mkigoma mwenzangu huyo yuko vizuri. Ni kali. Kali sana, kali. Kali, lina vibe.
This is America au this is my first time coming in America.
Of course ni nzuri. Ni kwa sababu kuna watu, unajua Marekani ni mji ambao unatembelewa na watu wengi sana. Kwa hiyo mtu anapofika anaweka ni sasa kama vile nyimbo za kina Zanzibar, sijui Zanzibar ukienda sijui wapi, yani kuna sehemu lazima kuna nyimbo officially fulani ambayo yani ukifika wewe mwenyewe una feel kwa mfano New York, kama unaipata ile. Ile New York ile pale pia ni nyimbo ambazo zinatumika. Kwa ni nyimbo fulani ambazo zikipewa promo nzuri na nini kwa wakati huu zinaondoka, itaondoka sana.
Hivi Lukamba, kwa nyimbo ambazo unazo hits ambazo umeshazitoa hivi haustahili kweli kupata shows? Sioni kabisa, sikuoni kwenye majukwaa makubwa.
Na sijajua, lakini mimi show zangu nafanya mikoa naingia, nachukua hela zangu nafanya. Sijajua, mimi sio mwandaaji wa show na waandaaji wenyewe wanaoandaa wana watu wao wanaowajua. So hivyo ikifika time yangu nafanya. Don't worry. Yeah.
Bwana, lipi la kuambia mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wanakupenda Lukawise?
Mimi nakubali sana Team Lukawise. Tuendelee kupush. Tuendelee kupush, tuendelee kusambaza ngoma, tuendelee kusubscribe, tuendelee kusikiliza, tuendelee kusupport movement. Movement ni kubwa na mambo mazuri mengi yanakuja. So ni soon tutaanza kuonana kwenye masehemu makubwa makubwa. Muziki inaondoka, mambo yanaenda, kila kitu, yani tupo, yani Team Lukawise tupo kila idara, yani kila idara ukitaka mbwai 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 fresh, yani baridi baridi. Kwa hiyo yani tuko ngenja ngenja table. So we are coming. I love you guys. Thank you.
Noma sana bwana, mimi naitwa Chance TZA Mr OG ni 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.